Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imesha salama. Kilichosababisha tukashinda ni namna ambavyo tumejipanga katika kiwanja cha mazoezi. Mtibwa ni timu ngumu, ndio maana unaona mpaka sasa hivi wanaongoza ligi. Kwa hiyo tumejiandaa kwa kujua tunakabiliana na timu ngumu. Yote kwa yote tunashukuru wachezaji wetu kwa namna ambavyo wameweza kwenda kutafsiri mafunzo vizuri na kuhakikisha tunapata alama tatu. Pili pia tunatoa pongezi kubwa sana kwa mashabiki wetu namna ambavyo wanavyotusupport.
Kimbinu nimekuja, lakini by the way mwisho wa siku nimefungwa, kwa hiyo sikufanikiwa. Mpango wangu naweza kusema umefeli. Pia kujenga vijana wetu, pia kujenga timu zetu ili kupatikana timu bora zaidi. Kama nilivyotangulia kusema, nafikiri ya mipira yetu inatakiwa iwe live, inaonekana, ifuate sheria 17. Nafikiri tutafikia malengo yetu. Goli la mapema halikuniondoa mchezoni, ila mlichokiona kimetokea ndo kimeniondoa mchezoni, lakini sio goli la mapema. Mimi hao hata kama ungeweza kunitangulia goli 3, lakini ungechezeshwa mpira ambao the way ambao unatakiwa ucheze, mimi hao Stendi na wafunga.
Tumefarijika sana kupata matokeo leo katika mchezo wetu na Mtibwa Sugar. Hizi pointi tatu na imani zitatufikisha mahala kuzuri sana. Kwa hiyo tutaendelea kupambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutapanda daraja. Siri ya ushindi wetu ni mazoezi na mbinu za mwalimu. Mwalimu amekuwa na mbinu nzuri sana kutupa sisi vijana wake, na sisi tumekuwa tumwangushi, tunazitendea kazi, hatimaye tunapata matokeo mazuri.
Na mimi nasema kwamba vijana hao kwa moto walionao, kila timu itakayokuja mbele yetu itapigwa. Mbeya City ajiandae, atapigwa kwao. Songea United ajiandae, atapigwa kwao. Yaani sasa hivi ni kugawa mikwaju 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 mpaka tuhakikishe yes, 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 Stendi Chama la Wana inarejea ligi kuu, kuhakikisha kwamba mkoa wa Shinyanga unapata heshima yake.
Tuko tayari na vita ndio imeanza. Yoyote atakaye na aje, iwe mvua iwe jua, ni lazima twende tukarudishe hadhi ya timu ya Stand United.
Ili
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania milioni 2,300,000 tu. Na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali. Vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.